Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, leo tutasoma hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa qul huwallahu ahad kulla yawmin 50 marra nudiya yawma alqiyamati min qabrihi qum ya madiha Allah fadkhulil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qaraa qul huwallahu ahad, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad kulla yaumin, kila siku ukasoma 50 mara, ukasoma mara 50 kila siku ukasoma qul huwallahu ahad mara 50, basi mtu huyo nudiya yaumal qiyamati min qabrihi, siku ya kiyama kwenye kaburi lake patatoka sauti kubwa. Kisha ile sauti itamwambia yule mtu, qum, simama, ya madiha Allah, ewe mja wa Allah, simama kwa madaha ya Allah, simama mja wa Allah. Kisha sauti ile itakwambia fadkhulil jannata, nenda kaingie peponi. Ukisoma Ikhlas qul huwallahu ahadi mara 50 kila siku, basi siku ya kiyama katika kaburi lako itatoka sauti tukufu itakwambia simama ewe mja wa Allah, kisha nenda kaingie peponi. Sauti hii huwezi kuipata isipokuwa mpaka usome Ikhlas mara 50 kila siku, iwe wakati wa dhuhuri, iwe wakati wa alasiri, iwe wakati magharibi, wakati wowote, lakini isipite siku bila kuisoma sura Ikhlas mara 50, utapata faida hiyo siku ya Kiyama insha Allah. Usiache kufuatilia darasa hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.